Askofu Mkuu wa Kanisa la Waadventista Wasabato Jimbo Kuu la Kaskazini Tanzania, Mark Malekana amewapiga marufuku waumini wa kanisa hilo kujihusisha na kamari na badala yake amewataka kufanya kazi kwa bidii ili kujiletea maendeleo. Ameyasema hayo wakati akitangaza ujio wa mkuu wa kanisa hilo duniani Dr. Ted Wilson anayetarajia kufanya ziara katika baadhi ya mataifa ya Afrika Mashariki. Kauli hiyo inakuja ikiwa ni siku chache baada ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo kutangaza kuwataka vijana wote kufanya kazi kwa bidii badala ya kujihusisha na michezo ya kamari inayowaingizia kipato. Mimi ni Johnson James na hii ni Global TV.
Kanisa la Waadventista wa Sabato katika moja ya mafundisho yake muhimu kuhusiana na namna ya kupata mapato ya mtu halientertain na linakemea kwa nguvu zote pesa yote inayopatikana kwa nasibu. Yani utajiri yani mapato yanayokuja kwa nasibu, kamari kwa aina zake zote. Kanisa la Waadventista wa Sabato linawatia moyo waumini wake wasijishughulishe na vitu hivyo. Kanisa la Waadventista wa Sabato lina kanuni moja tu: fanya kazi siku sita. Nenda shambani, nenda ofisini, nenda kwenye biashara, nenda kwenye uvuvi, nenda mahali ambapo unazalisha. Linakataza kabisa maisha ya kubahatisha. Hatukuletwa na Mungu duniani kuishi kwa kubahatisha. Tumeletwa na Mungu duniani na akatupa kanuni maalum za kufanya ili tupate kupata mapato na kuendesha maisha yetu. Kwa hiyo Kanisa la Waadventista wa Sabato halikubaliani na kila aina ya michezo ya kubahatisha. Linahimiza watu wafanye kazi siku sita, na siku ya saba ambayo kwetu ni siku ya Sabato waende wakamwabudu Mungu wakiwa na zaka na sadaka walioipata kwa kufanya kazi. Na Jumatatu waende serikalini wakatoe kodi ya serikali, kwa sababu una wajibu mwananchi kufanya kazi, upate mapato ya kukusaidia, kusaidia familia yako, lakini upate kitu cha kuendeleza kanisa lako na ulipe kodi ya serikali inayotokana na kazi unazozifanya. Kwa hiyo ndugu waandishi, ninahimiza ya kwamba watu, kanisa linahimiza kufanya kazi, sio kuishi kwa kubahatisha wala kwa miujiza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.